Wasanii ambao nilikuwa nafanya nao collab na bado still nafanya nao, kama nilivyosema, naangalia sababu mbalimbali. Wakati mwingine mtu anakuja, kwa mfano kama Mabantu walishawahi kuja, nishafanya nao collab kabla hawajatoka. Walikuja na 70,000 wakiwa wamechanga bukubuku. Sio, umeelewa? Ila nilipoona ile hela hao walivyoichanga, yaani ukiangalia buku unaona kabisa imechangwa. Unajua buku inakuwa kama inao inaanza kuzeeka. Unaona hii buku ilikuwa imefichwa sehemu. Lakini kusema kweli nilichukua ile 70,000 na nikaenda kuimba nao. Lakini baadaye kuna imani iliniingia. Nafikiri sio tuligawana ile hela. Wao waliondoka na 35, mimi 35. Sio nilibaki na yoyote. Kwa hiyo sometimes inatokea kwa sababu mimi binadamu na kazi yangu muziki, wengine wanakuja na fedha, tunaelewana, na unaweza kukuta sio fedha kivile wala nini, hela kula ugali tu siku mbili.
Kama bei gani?
Lakini wewe unajua hela kula ugali siku mbili unaijua. Wewe unaijua, lakini unakuta mtu alivyotoka, katoka mkoani, katoka nini, sometimes lake unaiacha, sometimes unaichukua. Wewe mwenyewe unakuwa na shida zako unaichukua. Kwa hiyo ndo tunavyoelekea huko. Hilo swali la kwanza. Kwa hiyo tunaangalia mambo mengi, sometimes nidhamu, sometimes pesa. Umeona bwana, sio muongo, vitu kama hivyo.
Na kuna limitation ya kiasi ama wewe chochote tuna fresh?
Mimi sina, mimi chochote tu. Mimi unaweza ukanipa hela, yani ukashangaa tumeila hapo hapo.
Kabisa.
Yaani tumeila na tumelipa bili hapo hapo. Ila verse yangu ikabaki. Kwa hiyo sometimes ni kupenda tu muziki na kule kusema potelea mbali.
Tupitishe kidogo tu.
Swali la pili la ujamaa.
Anamaliza.
Sijawahi kuita press kwa sababu mimi kwanza nachukia interview. Sipendi kuhojiwa. Na nimekuwa ni watu wengi wananiita njoo bwana njoo, siwezi kuhojiwa. Naona wewe kwa nini mimi unihoji? Wewe una kitu gani cha kujua kuhusu mimi? Na hiyo ilitokea baada ya nimekuwa nikielezea sana baada ya kutoka kwenye management yangu ya kwanza, kwa sababu mimi nimeanza game nikiwa mtoto, kwa hiyo nilikuwa nasaidiwa kama mtoto. Baadaye ikatokea changamoto na wale watu ambao nilikuwa nafanya nao kazi, kwa hiyo ikajikuta mimi nikaingia kwenye maisha ya kimaskani. Sasa ukishaingia kwenye maisha ya kimaskani, waandishi kwanza wanaona wanakuzingua. Umeelewa eh? Lakini mwisho siku watu wanaamini wewe una kipaji, kwa hiyo muziki wako ndio unakuwa unatembea zaidi, lakini mtu kukuhoji unaona kama anakuzingua atakucholesha. Umeona eh? Kwa hiyo hicho ndio kilichofanya nisiwe nafanya press na nisiwe nafanya natokea. Lakini kwa sasa nimeamua kufanya kwa sababu miaka 22 kwenye game bado nafanya show, bado napokea pesa za kimuziki, na nyinyi mmekuwa mkiona baadhi ya nyimbo ambazo nimezitengeneza zimekuwa zikinipa pesa nyingi kusema kweli kupitia muziki. Kwa hiyo naona kuna haja ya kuwapa shukrani. Sasa hivi dunia ina mambo mengi, naweza nikatoa asante yangu isifike, nikasema niwaite nyie kwa ajili ya kuwashukuru mashabiki na pia kuwaambia nina zawadi yao ya nyimbo 22 ambazo ni nyimbo mchanganyiko. Kuna reggae, kuna hip hop, kuna R&B, kuna zouk, kuna mpaka taarabu, kuna singeli, kuna yani miziki yote nimefanya. Yani mpaka nikishatoa hizo nyinyi wenyewe mseme bana Baisa, basi nenda kalime. Kupitia nyimbo ulizotuimbia kitambo na hizi zinatosha baba. Sasa chukua tu hela zako. Ndio nilichokifanya.
Na ndo unaelekea huko kwamba kuna siku na baada ya hizi nyimbo 22 unaweza kufikiria.
Baada ya 22 sasa nitaangalia, inawezekana, unajua muziki na upo kwenye damu, lakini sana sana nafikiri naweza nikakata kiu yenu. Naweza nikakata kiu yenu. Kwa sababu kuna wale wasema Blue siku hizi umekuwa mgumu, unachana tu uimbi. Nyimbo kama za zamani zipo ambazo nimeimba. Kuna wengine wanasema staili ya sasa hivi bwana singeli. Nimo kwenye singeli na watu nimeimba nao singeli, kina Meja Kunta, kina Mzee wa Bwax wapo kwenye hiyo project. Sijui kuna nini taarabu, nao watu wa taarabu. Kwa hiyo nimejaribu kufanya miziki yote kwa ajili ya kukata kiu. Sasa baada ya hapo sijajua nini kitaendelea, lakini hilo ndio dhumuni langu kubwa sana, ndio maana nikawaita waandishi.
Mr. Blue, mimi ningependa kujua umefanya mziki kwa kipindi kirefu sana na mashabiki wamekuwa wakienjoy mziki mzuri kutoka kwako. Why umepoamua kuja na zawadi umewaza na kufikiria pia kuwabariki nyimbo 22, sio kitu kingine? Hiyo ni swala la kwanza.
Kwa sababu la kwanza, okay.
La pili, nyimbo 22 ni nyingi sana, ni album hiyo, na tunaona wasanii wengi Sasa hivi wanatoa album kwa ajili ya wasikilizaji wapate package kubwa ya kuwasikiliza. Why wewe unaamua kutoka kwenye nyimbo 22 ambazo ungeweza kuweka album na unazitoa kwa awamu? Kama leo unaanza na nyimbo 4, why sio album nzima ambapo wasanii, yani wasikilizaji wangeisikiliza?
Swali zuri sana. Sasa hapo kuna mawazo ya taifa na mawazo ya mtu mmoja mmoja. Mawazo yangu mimi ni ya mtu mmoja mmoja kama mimi. Na hii nimesema kuna sababu, nimetoka kwenye game mwaka 2003 huu mwaka 2025. Kwa hiyo nimetimiza miaka 22. Bado watu wakiwa wananisupport na bado nafanya show, bado napata hela ya muziki. Na kwa wakati mwingine sitoi nyimbo hata miaka 5. Kwa baba nem niacheni. Lakini watu wanakuita njoo uimbe huku, njoo huku. Kwa hiyo inaonyesha ni upendo mkubwa. Kwa hiyo mimi ukienda kwa labda tuseme nani, ukienda kwa mtu ambaye anahusika na kitu fulani, labda mtumishi wa Mungu, zawadi pekee atakupa ni kukuombea dua. Sasa mimi ni msanii, nikasema niwape zawadi gani? Niwape watu hela? Nifanyeje? Wamenisupport sana. Mimi nimetokea kwenye maisha ya kimaskini sana. Yaani ilifika kipindi hakuna kwetu, yaani hamna sehemu ambayo naweza nikasema hapa ni kwetu. Lakini leo kumiliki sehemu nyingi ambazo watu wanaweza kuishi hata sio mimi. Hii ni kutokana na mashabiki. Yaani mashabiki mimi ndio wamenipa hela. Kwa hiyo nitafanyaje? Wamenipa hela kwa nini? Walinipa hela kwa sababu niliwaimbia. Niwape zawadi ya nyimbo. Ndio kitu ambacho kinifanya nisifanye kama album. Nisione kwamba kwa sababu watu watoa album mimi nitoe album. Hapana. Mimi naweza kufanya kitu nilichoamua, ni dunia huru. Kwa hiyo hilo ndio sababu ambayo nilichofanya.